Mheshimiwa ishamtaja Mheshimiwa Engineer Stella Manyanya, jiandae Mheshimiwa Innocent, jiandae Regina Ndege.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa hii nafasi ya kuchangia bajeti ya wizara hii muhimu sana, Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote nianzie kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na uhai, lakini pia niungane na wenzangu kumpongeza sana na kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, wanaomsaidia Mheshimiwa Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, Naibu Waziri Mkuu pamoja na mawaziri wote, hususan Waziri Mchengerwa wa wizara hii ambayo leo tuko nayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile nichukue nafasi hii kumkaribisha mkuu wetu wa mkoa mpya Mheshimiwa Abbas pamoja na DC wetu Mheshimiwa Magiri katika mkoa wetu wa Ruvuma, lakini katika wilaya yangu ya Nyasa. Sambamba na hiyo, niwashukuru wale ambao walihudumia katika wilaya yangu ya Nyasa, Mheshimiwa Kanali Thomas pamoja na Mheshimiwa Filiberto Sanga kwa kazi ambayo wameifanya wakati wakiwa katika maeneo yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, leo takuwa na pengine sio mengi sana, kwa sababu kwanza nimefurahishwa kuona kwamba bajeti ya wizara hii imeendelea kuwa kubwa kiasi cha kujua kwamba inawajali wananchi, kwa sababu wizara hii ndiyo ambayo ni muhimili wa nchi yetu, kwa misingi kwamba ndio wananchi wenyewe wanaposhiriki katika kufanya maamuzi, lakini pia kujiletea maendeleo wao wenyewe wakisaidiwa na serikali. Mwaka huu bajeti ya wizara hii iko takriban shilingi trilioni 10. Si kawaida, haijawahi kutokea. Na ninavyofahamu ni kwamba hiyo ni makadirio, lakini sisi Watanzania wote tunao wajibu wa kufanya kazi, kulipa kodi zetu ili kuhakikisha kwamba matarajio haya yanafikiwa, kwa sababu haitoshi tukawa na matarajio makubwa halafu tusiweze kuyafikia hayo malengo. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wote kushirikiana, kila mtu kadri atakavyoweza, ili kuona kwamba dhamira hiyo inafikiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, basi katika hilo niende moja kwa moja kwenye jimbo langu kwamba kwanza jimbo letu la Nyasa liko katika bonde la Ufa, lakini wakati huo ni kwenye milima, chini ya milima ya Livingstone. Wakati mwingine hata mvua zinapokuwa nyingi sisi tunaathirika zaidi, kwa sababu barabara zetu zimepita kando kando ya hiyo milima na ziwa Nyasa, lakini wakati huo kuna mito mikubwa inayotoka milimani kwenda huko, na hata katika maeneo ya juu ambayo yana udongo wa mfinyanzi. Kwa hiyo katika fedha ambazo zinatengwa kwa ajili ya dharura, naomba sana jimbo langu lisiachwe, naomba sana. Na hivi karibuni nikitoa pia pole kwa wenzetu wa Rufiji, Mbeya na maeneo mengine, na sisi kule Nyasa tulikumbwa na mafuriko eneo la Mbamba Bay na Litui, kiasi kwamba mazao ya chakula kwa kweli yameharibika. Kwa hiyo tutahitaji msaada wa mbegu na pamoja na chakula kwa ajili ya wale waathirika. Mheshimiwa Naibu Spika, sambamba na hiyo niombe kwamba kuna madaraja mengine, kwa mfano daraja linalovusha wanafunzi wa shule ya msingi Mkali B, hilo limebomoka kabisa. Kwa hiyo ni machache nayataja, lakini kimsingi jimbo langu linahitaji fedha za kutosha kwa ajili ya ukarabati wa barabara hasa hizi za vijijini. Mheshimiwa Naibu Spika, sambamba na hiyo tunashukuru na kuipongeza sana serikali kwa kusogeza huduma za afya vijijini. Nilikuwa nauliza kila siku, damu za watu wanaoishi vijijini zenyewe hazisikii maumivu? Kwa nini hospitali nzuri zinakuwa mjini, vijijini hakuna? Lakini jibu hilo sasa hivi limepatikana kwa kiwango kikubwa. Sasa naloomba Vituo hivyo vingine havijakamilika. Vifaa tiba vimepatikana lakini vya aina moja, aina nyingine hazipo. Watu siku hizi wameshaanza kupata huduma hata za upasuaji kwenye maeneo ya vijijini, mfano Mkili, pale Kihagara, Mbamba Bay yenyewe, na sasa tunatarajia tuanze Kingirikiti na Lipalamba, lakini vifaa tiba bado havijaweza kupatikana vyote. Lakini sababu kubwa ni nini? Wizara ilishatoa fedha, Mheshimiwa Rais ametoa fedha za kutosha kununua vifaa, lakini MSD inaonekana uwezo wake ni mdogo kusupply hivyo vifaa. Kwa mfano kwenye jimbo langu tuna zaidi ya shilingi milioni 300 na kitu hazijatumika kutoka kwenye zile milioni 500 tulizopewa. Naomba wizara ifikirie kuruhusu halmashauri kununua vifaa hivyo hata kwa wazabuni wengine ili hospitali hizo ziweze kufanya kazi iliyokuwa imekusudiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, sambamba na hiyo niseme tu kwamba kuna maboma ya zahanati. Kwa mfano mwaka huu kwenye jimbo langu zahanati hazijatengewa kabisa fedha za kuendeleza maboma yake. Naomba sana zahanati ya Nkaya, zahanati ya Mipotopoto, zahanati ya Hongi, angalau hizo zahanati 4 naomba hizo ziweze kupata fedha. Naomba sana. Sisi hawa watu wanaoishi huko, inawezekana isiwe wengi sana kwa idadi, lakini wanateseka na wanatembea mwendo mrefu kupata huduma hizo. Tunaomba sana planning ya siku hizi isiangalie tu idadi ya watu, iangalie pia jinsi hawa watu walivyokaa na wanavyoweza kupata huduma. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine, tumejengewa jengo la halmashauri zuri limekamilika, na jengo na hospitali ya wilaya kubwa nzuri imekamilika. Changamoto iliyoko, ile jengo la halmashauri halina furniture, halina. Tunaomba sana, tumeteseka kwa muda mrefu. Wale watumishi wamefanya kazi hata kwenye korido, wamevumilia sana toka halmashauri ile inaanza. Leo basi tukamilishiwe. Kwa sasa zinapotoka fedha zinaenda tena maeneo tu mengine kule kule ambako kumekuwa wanapata. Sisi tunabaki tena tuna jengo zuri alafu hatuna pa kukaa. Watumishi hao wanakosa moyo, ndio maana wanahama kila siku. Naomba sana furniture za jengo la halmashauri ya Nyasa ziweze kupatikana, naomba sana. Lakini pia uzio kwa ajili ya hospitali ya wilaya ya Nyasa. Hospitali ile imekaa eneo ambalo ni la kipekee, lakini mahali pazuri sana. Kwa bahati linakaribiana pia na maeneo ya hifadhi, lakini pia hata wadau wengine wajanja wajanja, vibaka vibaka wanapita mle, wanaiba vitu vidogo vidogo, lakini vingine vinaweza vikaonekana ni vitu vidogo, kumbe ni muhimu sana katika matumizi ya hospitali. Kwa hiyo naomba pia tupate fedha kwa ajili ya uzio wa hospitali ya wilaya ya Nyasa pale Nangombo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, sambamba na hiyo nirudi sasa kwenye shule. Naipongeza sana serikali yangu chini ya uongozi wake Mheshimiwa Rais wetu mpendwa sana Mama Samia. Tumepata shule nzuri kubwa, lakini kutokana na hali halisi ya mazingira unakuta una shule nzuri kwa mpangilio uliopo, madarasa mazuri, lakini inashindwa kuchukua wanafunzi wake vizuri kwa sababu ya kukosa mabweni. Kata unaweza kukuta ni kubwa, kata za sisi kule vijijini ni kubwa sana. Kwa hiyo hata ukiweka sekondari hiyo ya kata bado wanafunzi wanatoka umbali mrefu, unaweza kukuta kilomita 6 inabidi atembee asubuhi mpaka jioni. Sasa ili kuweka efficiency na maximum matumizi sahihi na mazuri ya hizo shule, ni vema tuweke angalau bweni moja kwa ajili ya watoto wa kike na bweni moja kwa ajili ya watoto wa kiume, ili hizo shule sasa ziweze kuwa na matumizi bora zaidi, kiasi kwamba hata watu wa maeneo mengine ambao shule zao ziko mbali wanaweza kwenda kwenye shule hizo kwa sababu miundombinu iko ya kutosha na wakaweza kupata elimu inavyotakiwa. Lakini sambamba na hiyo, iko haja ya kuangalia sasa, badala tu ya kuendelea kujenga shule mpya, kuna haja ya kubomoa kabisa, kubomoa zile shule ambazo zinaonekana sio shule, kwa sababu wale watoto wanajisikia vibaya wanapoona sasa serikali yao inajenga shule nzuri na watoto wengine wanakaa vizuri kwenye shule zao, alafu vishule vingine viko vya ajabu ajabu vinawakosesha raha. Bomoa kabisa, bomoa, tujenge shule nzuri.
Asante, asante. Kengele ya pili.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Mheshimiwa Innocent, jiandae.